Takwimu zinasema duniani kuna watu takriban bilioni 8.2.
Okay.
Wanawake ni bilioni 4.1. Halafu eti wanaume ni milioni 40 plus. Wale wengine wameenda wapi kwenye bilioni 8.2? Nisikilize vizuri, halafu wanafika mbali wanasema wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo kama wewe ni Muha, sitakushangaa ukibisha, ila kwa sababu mimi ni Mwaya, elimu imenielimisha. Maanake ni kwamba wamechambua upande mmoja, wameacha upande mwingine, kwamba Simba aliupiga mwingi hasa Libasageye mkataa kwao alipigwa tobo na mwenzake tena bila huruma. Ndiyo hatukatai, lakini akuwepo Kakome, maana aliwahi kuwafunga kwa goli lile lile, japo la kwake alikukataliwa, halafu akawaambia mkome. Ndiyo wanawake ni wengi, ila kumpata wife material ni kazi. Yaani unakaa na mwanamke mwezi mzima kwenye mahusiano, hajawahi kukufulia, kukuoshea vyombo, labda rungu, kukufagilia, hata kukushangilia hajawahi, halafu anataka ndoa na umfanye wife material. Wife material ni vitendo dada. Kaka, ukiachana na vya kitandani, kwanza ukifika geto kwa muuni, kunja mashati, mkunjie mashuka, hata kama sio Mmasai lazima mashuka awe nayo, lakini wewe unakunja sura kwa sababu hajakupa hela. Halafu kwenye wale wanaume wachache sasa, wanaume ni wachache tena, tupo Tanzania, maana tunashuhudia wenzetu Marekani wakioana wakivishana pete kama Christian Bella na AY featuring FA, ukajua ligi kuu hatari. Kwa hiyo kila aliyopo Marekani asipochunga ana exist group, japo sijui kama kuna pori wala mifugo, sira achunge. Unasema mbona kiredio yupo Marekani na mzungumziaje? Hawezi kurefti.
Wewe ni Mungu.
Kwa sababu ye mwenyewe hajui kwamba hili urefti mpaka uguse doti tatu mkono wa kulia, anaangalia doti moja tena la joketi, hawezi kurefti. Umenipata suye? Na kuna vitu ambavyo hatupaswi kushare hata kama tupo kwenye mahusiano, kama chaji na soda. Hey, kuna muda kila kitu kinakuwa na ukomo, yaani tushare mwili, tushare mate, tushare marazi hadi chaji, au tuachane na tushare, tuseme tupadiri mawazo, tupadiri mali, siku nikikupa taraka, tupadiri pombe hadi na soda. Basi tungeshare na kaburi, lakini cha ajabu siku ukifa utazikwa pale, mimi nizikwe hapa, ila fresh sitashare jirani hatari. Na cha kumalizia sasa niwaambie, mtu akiwa na mimba nyosheni maelezo kwa kumuita. Mambo ya Mama K mnatuchanganya wazinifu, halafu mnatutukania malaika wetu tumboni.
Haya.
Mi napita jamani, mi napita.